Alhamdulillah rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, amma ba'd. Tumezungumza sana masala katika masala ya sira ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, na tunaendelea nayo kwa sababu kuna mengi ya kujifunza kutokana na sira ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, mengi ya kufuata, mengi ya kuzingatia, mengi ya kutuongoza, mengi ya kuzidisha imani zetu, mengi ya kujifunza kujitoa katika makosa, mengi ya kujenga imani zaidi na takwa. Katika sira Mtume kuna qudwa, kuna uswatun hasana, kigezo chema cha kupata katika kila jambo katika maisha yake Mtume sallallahu alaihi wasallam. Ni darsa kwetu. Kana alquranu yamshi ala al-ardh, tabia zake, mwenendo wake, kila kitu chake kama Qur'ani inayokwenda katika ardhi, anatekeleza yote yaliokuja katika Qur'ani. Katika leo tutazungumzia aya ya surati Nisa, aya ya 41. Rasul sallallahu alaihi wasallam alimwambia Abdullah ibn Mas'ud, hebu nisomee Qur'ani. Alimwambia nisomee Qur'ani. Swala gumu, Abdullah ibn Mas'ud amsomee Mtume sallallahu alaihi wasallam, naye ndo anashushiwa Qur'ani. Anasema an Abdullah ibn Mas'ud radhiallahu anhu qala, anaeleza mwenyewe Abdullah ibn Mas'ud anasema qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, amesema Mtume sallallahu alayhi wasallam, anazungumza na Abdullah ibn Mas'ud sahabi yule, anamwambia iqra alayya, hebu nisomee, hebu soma Qurani nisikie kutoka kwako ya Abdullah ibn Mas'ud. Iqra alayya. Qult ya Rasul Allah, nikasema ewe Mtume wa Mwenyezi Mungu, aqra'u alayka wa alayka unzil, aqra'u alayka wa alayka unzil, nikusomee na hali wewe ndio ulioshushiwa, imeshushwa kwako, umepata kutoka kwa Jibrili mwenyewe akikuelezea. Amana hii umepewa, unaposoma mwenyewe inakuwa nzito zaidi. Mimi nani wa kusoma mbele yako ya Rasulullah? Tazama mtazamo wa Abdullah ibn Mas'ud, ihtiram linabii sallallahu alaihi wasallam, hishma. Wakati wewe Mtume shakupa amri mbio mbio utajitosa, hata kusomea sasa hivi, lakini la, Abdullah ibn Mas'ud lazima si kweli, ni swala la hikma ndani yake. Ya Rasulullah, nikusomee mimi? Baina mimi kusoma na wewe mwenyewe kusoma, nani bora? Ya nani inopokelewa zaidi? Wewe ndio ulioshushiwa, hasa wewe ndio uliopewa dhamana. Aqra alayka wa alayka unzil, aqra alayka, nikusomee mimi na ilhali wewe ndio ulioshushiwa. Tazama tawadhu ya Abdullah ibn Mas'ud na tazama Mtume sallallahu alaihi wasallam aliposema hivi, qala naam, naam, nisomee. Jua kwamba mimi nimeshushiwa, lakini nisomee. Yani napenda kusikia, kwa riwaya nyingine napenda kusikia kwa mtu mwingine anaposoma kuliko ninaposoma mwenyewe. Kuna watu wanapenda kuisikiza Qur'ani kwa wengine, kuna watu hawaoni raha mpaka wanaposoma wenyewe, na kuna watu anapokuwa katika sala anapata ile concentration, ukamilifu wa kusikiza, hudhuri dhihni wal aqli iko hadhir pale kusikiliza. Kwa hivyo wanasikia kila kinachosomwa. Kwa hivyo hapa ni muhimu kuwa na imamu mwenye kusoma vizuri, kuwa imamu mwenye kuleta ahkamu za usomaji vizuri, kuwa na imamu sauti yake nzuri, kuwa na imamu anabadilisha katika kusoma soma. Msahafu umeshushwa juzuu 30, sio juzuu ya 30 peke yake, sio juzuu ya 30. Msahafu umeshushwa juzuu 30, yani kuanzia Al-Fatiha na Al-Baqara mpaka surati An-Nas. Kwa hivyo maamuman, moja katika njia anayojifunza Qur'ani akapata faida Ni kule kusikiliza kwake sala tatu jahran, anaposikia imamu anasoma, basi anakuwa siku zote anapata faida. Kuna aya pengine ndo kwanza anasikia pale anaposoma imamu, na inapotakiwa imamu awe anatembea katika msahafu. Imamu mwenye kudra ya kuweza kusoma popote pale, na ndio inapotakikana panapokuwa hakuna pale jambo jingine. Lakini hasa ilivyo imamu leo anasoma katika Al-Baqara, kesho anasoma katika Nisa, kesho kutwa anasoma katika Kahf, anasoma surati Hijr, anasoma surati Nahl, anasoma Maryam, anasoma Furqan, anasoma Yasin, anasoma Zumar, anasoma popote pale Jathia, Shura, sura Fath, anakusomea leo hapa, leo hapa, leo pale, ili nini? Upate kuona raha yake. Kadhalika katika njia za kujifunza Qur'ani, hii moja Mtume sallallahu alayhi wasallam anatufundisha, nisomee Abdullah ibn Mas'ud, ya Abdullah ibn Mas'ud, nisomee Qur'ani, nikusomee mimi na wewe ndio ulioshushiwa, na napenda kusikia mwingine akisoma. Kwa hivyo kwa wale ambao wenye misikiti yao maimamu wazuri, basi wanapata kutabahar katika usikilizaji wa imamu anaposoma sura mbalimbali. Wallahi unaona raha sana ukikaa na maimamu ambao wanatembea katika msahafu mzima, mara huku mara huku, pale ndio tukuona utukufu wake. Njia nyingine, bila shaka hilo moja muhimu sana, lazima kila siku mtu anajisomea kidogo kidogo katika tafsiri, hata kwa Kiswahili anaweza kufahamu na akasikiza darasa nyingi za tafsiri, ili na yeye anapokuja kusoma katika qiyamu leil, hata ukishika msahafu ukasoma ukawa unapitia msahafu, sio siku zote sabihisma qul ya ayyuhal kafirun qul Allahu msharipua, la, someni Qur'ani imekusudiwa hasa. Na ukitizama hasa amri ya mwanzo baada ya kushushwa wahi Mtume sallallahu alaihi wasallam kaambiwa ya ayyuhal muzammil qum al-laila illa qalila, simama usiku. Na unaposimama usiku utasoma hiyo Qur'ani, waratil Qur'ana tartila. Ukisoma Qur'ani unapata kujifunza mengi. Kwa hivyo kwa wale ambao wenye elimu yao la basi ya kwamba unaweza kufahamu wanachokisoma na kwa kuwa wanapitia tafsiri, sasa kile unapokuwa unasoma kwa mfululizo, kwa kuendelea bila kusita, sio ngojee kila siku inna atainaka wal asri wadhuha alam nashrah, atoki sana ila kenda zake mpaka inna lilmuttaqina mafaza, karanda kwenye juzu 30 leo, kesho mtu anasoma juzu aya fulani, kesho yake anasoma aya fulani, siku ya pili ile ile anakuja anasoma tena, siku ya tatu ile ile. Yani Qur'ani tembea katika pahali pote ili watu wapate faida. Sio basi kutekeleza tu amri Mwenyezi Mungu atuambie tusali basi tunasali, chochote tukisoma ndio hicho hicho. Haiwaambii kwamba sala batil, la, sala inaweza kuwa sahihi inshallah, lakini sasa wafurahishe wale wenye kusikiliza nyuma. Kwa hivyo vile unavyomsikiliza mtu anaposoma ina faida kubwa sana. Alaika aqra alaika wa alaika unzil, nikusomee na wewe ndio ulioshushiwa ya Rasulullah. Akaambia naam, nisomee. Basi Abdullah ibn Mas'ud akaanza kufungua katika sura Nisa, akasoma qala na'am, faqara'tu sura Nisa hatta idha ataitu hadhihi al-aya, mpaka nikafika katika aya hii, nayo ni aya 41. Akasoma Abdullah ibn Mas'ud, fakaifa idha ji'na min kulli ummatin bishahid, fakaifa idha ji'na min kulli ummatin bishahidin waji'na bika ala haula'i shahida. Kaisoma aya hii, kaanza aya ya kwanza, ya pili, ya tatu, alifika kwenye aya 41 na Mtume sallallahu alaihi wasallam anamsikiliza. Fakaifa idha jina min kulli ummatin bishahidin wa jina bika ala haulai shahida. Anasema Abubakar Abdullah ibn Mas'ud alipofika katika hii aya hii, qala hasbuka al'an, qala hasbuka al'an, au kwa hadithi nyingine amsik.
Au hasbuk al'an. Faltafaitu ilayhi faidha aynahu tadhrifan, faltafattu ilayhi faidha aynahu tadhrifan. Tayib, tueleze hadithi sasa. Abdullah bin Mas'ud anasema qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, anasema Abdullah bin Mas'ud na masahaba wakubwa hao, anasema katika masahaba wakubwa Abdullah bin Mas'ud anaambia ikra alayya, nisomee. Qala, akasema Abdullah bin Mas'ud anasema nini? Qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ikra alayya, qultu ya Rasul Allah, nikasema ewe mtume wa Mwenyezi Mungu, aqra'u alayka wa alayka unzil, nikusomee wewe na alhali wewe ndio ulioshushiwa? Haiwezekani. Qala na'am. Riwaya hii qala na'am, na riwaya nyingine napenda kusikiliza akisoma mtu mwingine. Qala na'am, na'am, soma nipate kusikia. Anasema faqara'tu suratu nisa, nikasoma suratu nisa hata idha ataitu hadhihi alaya, mpaka niliposhikilia aya hii, aya 41 Fakaifa idha jina min kulli ummatin bishahidin wa jina bika ala haulai shahida. Na hii maana yake nini? Maana yake fakaifa, basi itakuwaje siku hiyo, idha jina, siku ambayo tukiwaletea, min kulli ummatin, kutoka kila umma, nikimletea bishahidi, shahidi wake, naye ni mtume wake. Kila umma mtume wake ndio shahidi wake, Bishahidin, na shahidi wake, wajina bika, na tukakuleta wewe ya Muhammad, ala haulai, kina Abdullah Masud na watu wake na sahibu zake na wenzake na umma wake wote mpaka kiyama saa. Wajina bika ala haulai shahida, na tukakuleta wewe kuwa shahidi wa hawa. Aya 41. Vipi hasa itakuwa hali ya hao ambao wanakwenda kinyume na kupingana na amri ya mtume ya Mwenyezi Mungu, tutakapomleta siku ya Kiyama kila nabii awe ni shahidi juu ya kaumu yake, na tutakuleta wewe ewe Muhammad, ewe Nabii Muhammad, tutakuleta wewe kuwa ni shahidi juu ya kaumu yako, na hali miongoni mwao wapo hao ambao wanazuia mali yao na wanaopinga, kwa sababu aya iliyokuja nyuma yake pia kwa wale wanaodhulumu wenzao wanakuja aya chungu zima zimeelezea. Kwa hivyo ni kama kumalizia zile aya zilizokuja nyuma yake. Utapokuja wewe na utashuhudia, utakuwa shahidi wa kueleza yote haya, itakuwa hali gani siku hiyo? Kila umma atakuja kutoa ushahidi juu ya watu wake, na wewe ya Muhammad utakuja kutoa ushahidi juu ya umma wako. Anasema Abdullah bin Mas'ud wakati aliposoma mara akasikia hasbuka al'an, basi inatosha. Faltafatu ilaihi, basi nikageuka kumtazama Mtume sallallahu alaihi wasallam. Faidha ainahu tadrifan, kumbe macho yake yanachuruzika machozi. Ainahu tadrifan. Kenda mbali, Mtume sallallahu alaihi wasallam anafikiria jukumu kubwa linalomsubiri kuja kueleza kwa wale waliokataa kufuata dini, kwa wale waliokufuru na kuendelea na ushirikina na kuabudu masanamu. Anafikiria vipi nitatoa ushahidi katika kaumu yangu, kuna watu watakao kwenda motoni. Anafikiria hiyo karam na hishma aliyokuwa na Mwenyezi Mungu kwamba wewe ndio shahidi utakuwa, kupewa kazi kubwa hii na ihtiramu kubwa kupewa, kukirimiwa, kwa kuwa yeye ndio atakuwa shahidi wa umma wake wote. Lazima machozi yatoke, eh? Lazima machozi yatoke. Sasa Mtume saa sallam, hata kuna aya iliyosema nini? Wanasema kwamba aya inayofuatia Yaumaidhin, siku hiyo, yawaddu alladhina, watatamani alladhina kafaru, walikufuru, wa asau rasula, na wakamuasi Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Watatamani nini? Watatamani lau tusawa bihimul ardh, watatamani ardhi isawazishwe juu yao. Wala yaktumuna Allah haditha, hawataweza kumficha Allah neno lolote. Mwenyezi Mungu anajua kila kitu. Tayib, kuna neno limetumika hapa, ainani tadhrifani, ainani tadhrifani, fa idha ainahu tadhrifani, macho yake yanatoka machozi. Neno tadhrifani limetumika. Kadhalika kuna neno limetumika wakati hawa wanasara wanapokuja wakasikia maneno ya Qur'ani, basi hawa manasara wanakuwa wanaiona haki, wanapoiona haki wanalia. Mwanzo wa juzu ya 7, fa idha sami'u, wanasema nini? Aya hii inasema nini? Tatajidanna ashadda an-nasi adawatan lilladhina amanu, utaona wale walikuwa na uadui shadidi kwa waumini, wala amanu alyahud walladhina ashraku, mayahudi na waliomshirikisha Mwenyezi Mungu, hawa na uadui mkubwa juu ya Uislamu. Wala tajidanna aqrabahum mawadda, unaotaona kwamba wako walikuwa karibu mno kwa mapenzi, lilladhina amanu, kwa wanaamini, alladhina qalu inna nasara, wale waliosema sisi manasara kidogo afadhali. Dhalika bianna minhum qissisina wa ruhban, kwa sababu ndani yake mna monaki na makasisi wa ruhban, wa annahum la yastakbirun, hawatakabbar sana. Basi lakini hawa wanapokuja kuiona haki hawa, wa idha sami'u, mwanzo wa juzu ya 7, wa idha sami'u ma unzila ila rasuli, wanaposikia yale yaliyoteremshiwa mtume, wakisikia aya za Qurani, tara ayunahum tafidhu min ad-dam'i, utaona macho yao yanafanya nini? Tafidhu min ad-dam'i, macho yao utaona yanashururika machozi. Kwa nini? Tafidhu min ad-dam'i mimma arafu min al-haqqi, pale ndio wanapoiona haki wakaijua. Na ndio tunaona wengi sasa Wakristo manasara wengi wanasilimu kwa fujo, kwa wingi sana hivi sasa, kwa sababu wanakuja mimma arafu min al-haqq, ukiona tafidhu hapale. Faina Abdullah ibn Mas'ud anasema nikageuka nikamwona faidha ainahu tadhrifani, macho yake mawili ya nini yanachuruzika machozi. Hapa inuika machozi yao, macho yao yanafanya nini? Fayadhan, tafidhu. Tadhrifani inatoka tunachuruzika, lakini fayadhan maana yake ni kufurika. Unaona mtu anapofurika maji unaitwa fayadhan. Tafidhu yanatoka kwa spidi, kwa wingi zaidi. Unaweza kusema ainahu tadmaani, dumu yani machozi yanatoka machozi Yesu, tadmaani, tadhrifani, au hapa tafidhu, tafidhu yani kwa wingi, au yasilu kama seli maji yanayochuruzika mvua juu ya jabali kateremka chini, tasilu min dam. Hizi zote zimetumika katika balagha lugha kwamba nini, kuonesha kiasi cha machozi, wingi wa machozi unapotoka, ikiwa kwa wingi, tadmaani, ainani tadmaani, tadrifani, tasilani au nini, tafidhani. Hapa imetumika katika hii sura Manasara hawa, tara ayunahum tafidhu min ad-dam, dam machozi yanatoka kwa wingi, yani wanalia sana. Kwa hivyo turudi katika hii aya ya 41. Mtume SAW sallam bila shaka kwa kuzingatia anaposoma mtu mwingine akaona jukumu ambalo alilibeba kwa kuambiwa na mtu mwingine anayesoma Qur'ani. Kwa hivyo alilia sana, na ile kuonesha mapenzi yake Mtume SAW sallam kwa watu wake, bilmu'minina raufur rahim, bilmu'minina raufur rahim, kwa waumini alikuwa sahibu rafa wa sahibu rahma. Hizi sifa Mwenyezi Mungu anazitaja kwamba mtume wetu ana upole mwingi kwa watu wake, mtume wetu ana rehma nyingi kwa wafuasi wake. Ndio kwa maana aliopewa moyo mkubwa kama huu akawa mtume kwa umma wote, Kwa watu wote mpaka kiyama saa. Anastahiki Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, yule ambaye aliyesaliwa na Mwenyezi Mungu kwa kusema inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayuha alladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad. وبهذا نكتفي والله أعلم. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك.